Kisasa nchini Morocco zitaandaa dimba la soka la AFCON mwezi Disemba mwaka huu. Taifa hili kutoka Afrika Kaskazini pia linajenga viwanja vya kutumika kwa kombe la dunia mwaka 2030. Mwanamichezo wetu Tony Kwalanda anaangazia viwanja hivi tisa, huku akiuliza maswali kuhusu viwanja tisa vilivyopangiwa kujengwa tangu mwaka 2013.
Zaidi ya miaka 9 baadaye, Kenya bado inasubiri ujenzi wa nyuga tisa zilizoahidiwa na serikali, huku viwanja tisa nchini Morocco vikitayarishwa kwa dimba la soka la AFCON mwaka 2025. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya mashindano haya kwa kuwepo kwa viwanja tisa vya kisasa. Uwanja huu una sifa ya kuandaa mashindano yenye tajriba kuu kama vile michuano ya AFCON ya mwaka 1988. Mechi ya ufunguzi, robo fainali, nusu fainali na fainali itafanyika hapa. Pia uga huu utaandaa michuano ya kombe la dunia mwaka 2030. Zaidi ya mashabiki 18,000 watatoshea hapa na mechi za raundi ya 16 bora zitagaragazwa hapa. Ni mojawapo ya viwanja vipya vya dimba hili na mechi ya kutafuta nafasi ya tatu itafanyika hapa. Huu ni uga wa kisasa katika jiji la Rabat na utaandaa mechi za makundi na mechi za maondoano. Ni uwanja wa kwanza kujengwa nchini Morocco na utakumbukwa kwa kushuhudia zaidi ya mashabiki 100,000 mwaka 2004 wakati wa mechi baina ya Morocco na Argentina. Ulizinduliwa mwaka 2013 na unatarajiwa kuandaa mechi za robo fainali. Michuano ya kombe la klabu bingwa duniani mwaka 2013 na 2014 iliandaliwa katika uwanja huu wa Marrakesh. Uga wa Fez hutumika kwa kandanda na riadha na ulijengwa mwaka 2003. Uwanja huu hutumika kwa michezo tofauti na michuano ya kombe la klabu bingwa duniani mwaka 2022 ilifanyika hapa.
Nyayo Stadium basically, wakati tulikuwa tumetembea kule, kuna maendeleo makubwa. Ile chumba ya kubadilisha ama changing room zilikuwa zimekamilika, maofisi ya CAF, kiwanjani kwenyewe nyasi ziko sawa, magoli yako sawa, kila kitu iko sawa.
Ikifikia Agosti mwaka huu, Kenya itakuwa na viwanja viwili tayari kwa michuano ya CHAN, huku Morocco ikiendelea na ujenzi wa uga mkubwa barani Afrika utakaoandaa dimba la kombe la dunia mwaka 2030. Tony Kwalanda, TV47 michezo.